Karibu sana sana katika sehemu ya 19 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mapungufu ya Maisha Yangu. Katika sehemu zilizopita tuliishia pale ambapo Rose na Mudi wako mkoani Mtwara kwa ajili ya kwenda kufanya utafiti. Wakiwa huko, Rose akiwa bado na msimamo wenye mgomo wake wa kutotaka kuzoeana na Mudi, lakini anajikuta akichomwa na mwiba mara baada ya kuwa yupo kwenye mchakato wa kuweza kumfuata Mudi aliko. Na baadaye Mudi baada ya kumuona Rose amechomwa na mwiba anamkimbilia ili kuweza kumpa msaada. Na hata alipofika baada ya kuona Rose anavuja damu katika jeraha lake la mguuni, aliweza kuvua shati lake na kulitupia pembeni, kisha akavua singlet yake na kuanza kuvilingisha singlet hiyo katika jeraha la Rose la mguuni. Rose ndipo alipobaki akimtazama kijana huyo Mudi ambaye alikuwa amevua shati kwa jinsi alivyoamua kumtendea jambo lile, lakini pia aliweza kuangalia kifua chake na ikamfanya kuweza kuvusha mawazo yake na hata kuweza kukumbuka mbali. Alikumbuka nini Rose? Na ikaweje? Tuko hapa katika sehemu ya 19 tuweze kujua nini kiliendelea. Nikukumbushe tu simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment chini ya utunzi wa mwandishi mahiri Bwana Hans Maslin, na unaweza kuipata simulizi hii ndani ya application ya Simulizi Mix kuanzia sehemu ya kwanza na hata sehemu zinazofuatia kutoka sehemu hii hapa ya 19. Karibu tuendelee katika sehemu ya 19 kuweza kujua nini kiliendelea. Rose alikumbuka siku ile ya kwanza alipokutana na Mudi katika hoteli baada ya kufunga shule. Kumbukumbu zilimpeleka mbali zaidi bado akiwa anatazama kifua cha Mudi. Alikumbuka vyema mwanaume huyo akiupalamia mwili wake tayari kwa kulila tunda lake. Alikumbuka hadi maumivu aliyopata siku ile ya kwanza akishiriki mwili na Mudi. Aliendelea kukumbuka maumivu hayo yaliambatana na raha kwa mbali. Ghafla sauti ya Mudi iliyokuwa ikizungumza ikamshtua. Hata hakuelewa ni kipi Mudi alichokuwa akizungumza zaidi tu ya kusikia kwamba Mudi alizungumza. Mudi akarudia tena ambapo Rose alifanikiwa kuyasikia maneno hayo. Utatembea mwenyewe au nikubebe? Siwezi kutembea Mudi. Rose alizungumza kwa madeko huku akinamisha uso wake chini. Naweza kusaidia kubeba? Mudi akauliza huku akimtazama Rose akiwa bado amechumalia pale chini. Rose akaitikia kimadoido. Mudi hakuwa na budi akaamua kumbeba Rose huku akimpakatia kwenye mikono yake. Rose akapitisha mikono yake barabara katika shingo ya Mudi na kukilaza kichwa chake katika kifua cha Mudi upande wa kulia. Mudi akaanza kuzipiga hatua kuelekea nyumbani mikononi akiwa amembeba Rose. Rose akiwa mikononi mwa Mudi, mawazo tena yalimpeleka mbali kuhisi yupo na Mudi sehemu za faragha. Mawazo yalizidi kumsakama kichwani mwake na kumuona kabisa Mudi akipapasisha viganja vyake vya mikono katika mwili wake. Mipapaso hiyo iliendelea hadi pale Mudi alipozamisha kidole chake cha kati katika maungo yake ya siri. Alipata msisimko mkali na hapo ndipo baridi ya ghafla katika mwili wake ukamuondosha katika mawazo hayo. Bado alikuwa katika mikono ya Mudi aliyekuwa akitembea taratibu. Hisia kali za kimapenzi juu ya Mudi zikamsakama mwili wake. Vipele vya baridi la msisimko vikamvaa, lakini ghafla vilipozwa na joto la mwili wa Mudi. Tayari walishafika na Mudi akamweka Rose katika mkeka. He, vipi tena? Mama yule mwenyeji wao akauliza huku akiwaangalia kiasi cha kufanya aache shughuli yake aliyokuwa akiifanya awali ya kuosha vyombo. Amejichoma miiba, alizungumza mmoja wa watoto wake waliofika eneo hilo mara baada ya kuwa nyuma ya Mudi wakiwa wamebeba viatu vya Rose na shati la Mudi kujibu swali lile. Mama huyo alinyanyua pale chini alipokaa katika kibao cha kukunia nazi na kusogelea pale alipoketi Rose. Hebu fungua nione, alizungumza akitazama mguu ule wa Rose uliofungiwa kwa nguo unyayoni. Mudi akaifungua singlet ile iliyotapakaa damu. Mama akachuchumaa na kuweza kuangalia kama huenda mwiba huo umetoka wote au umekatikia. Akautazama mguu ule kwa makini. Hebu kachue majani ya mti ule tumpake, akazungumza mama huyo huku akimuonesha mmoja wa wanawe mti wa jirani na hapo walipo. Muda mfupi baadaye majani yaliletwa, ambapo baada ya kuyaponda wakayapaka kwenye jeraha lile kisha wakalifunga kwa kitambaa safi. Hapo sasa umekikomesha. Mguu hautovimba wala nini. Ukiamka asubuhi umepona, dawa kiboko sana hii, alizungumza mama huku akijiinua pale na kusimama. Shukrani mama, na imani rafiki yangu atapona, Mudi alizungumza huku naye akisimama na kuchukua shati lake kisha kulivaa. Rose akabaki na tabasamu tu. Mama, siwezi kupata maji vya kuoga, alizungumza Mudi huku akimtazama mama mwenyeji wake. Utapata baba. Wewe mvua, hebu kamwandalie kakako maji bafuni. Muda mfupi baadaye tayari maji yashaandaliwa. Mudi akaingia ndani ambapo alitoka na taulo kisha kuelekea bafuni alipoelekezwa. Usiku wa siku hiyo hali ilikuwa ngumu sana kwa Rose, kwani hisia na mawazo yake yote yalirudi kwa Mudi, mwanaume wake wa kwanza.
Alihisi kumpenda upya. Akiwa kitandani na watoto aliopangiwa alale nao, usingizi ulimkimbia. Kila alipojaribu kulala, mawazo juu ya Mudi yalikisakama kichwa chake. Alikumbuka mchana wa siku hiyo alipoweza kumkumbatia Mudi baada ya kukutana na nyoka alipoenda kujisaidia. Mawazo tena yalimpeleka mbali hadi alipochomwa na mwiba, kisha Mudi akauchomoa na kumfunga kwa nguo yake. Hilo likamchanganya sana akili. Aliona jinsi gani Mudi alivyo na upendo juu yake. Hakuacha kukumbuka alipobebwa na Mudi na kulipata joto la mwili wa Mudi aliye kifua wazi. Akatabasamu kitandani pale alipokuwa ameketi. Mudi. Akajikuta akitaja jina lile la Mudi huku akicheka. Lakini ghafla furaha yake ikapotea baada ya kukumbuka alivyokuwa akimtolea majibu ya karaha. Alijihisi ni mkosaji sana na hakupaswa kuchelewa kumuomba msamaha. Mudi, akajishtukia akitamka jina lile la Mudi kwa mara nyingine. Hakika jina hilo lilijichora tatu katika moyo wake na hakupaswa kulifuta, bali alitaka kuliendeleza. Akasimama kutokea kitandani pale alipokuwa amelala. Akiwa bado anatafakari nini la kufanya, mara akasikia mlango wa chumba kimoja wa nyumba hiyo ukifunguliwa. Alitabasamu huku akisikilizia kwa makini, akili yake ikimtuma kuwa huyo ni Mudi. Akasikia hatua za mtu yule zikielekea mlango mkubwa wa kutokea nje, baadaye ukafunguliwa. Rose kwa umakini na utaratibu wa hali ya juu huku akichechemea, akazipiga hatua hadi mlangoni, akaufungua mlango pole pole bila kuleta kelele, kisha akatoka na kuufunga mlango huo kwa upole. Akazipiga hatua za kunyata kwenye korido iliyo na mwanga hafifu kuelekea ulipo mlango wa chumba cha Mudi. Alifurahi baada ya kukuta mlango uko wazi na ni wazi aliyetoka alikuwa ni Mudi. Aliingia na kwenda kujitupa kitandani akiwa na gauni lake fupi la kulalia. Alijilaza kwa muda mrefu pasipo Mudi kurejea, wasiwasi ukamvaa. Akiwa anataka ajinyanyue kuelekea nje kuangalia kulikoni, ndipo alisikia sauti ya mlio wa komeo la mlango mkubwa ukifunguliwa. Akajitupa tena kitandani. Baadaye akasikia mlango huo ukifunguliwa na kufungwa baada ya mtu kuingia. Mtu huyo alizipiga hatua hadi kitandani ambapo alihitaji kujilaza, lakini alishtuka mno baada ya kugusa kitu asichokitegemea. Akawasha taa. Hakuamini baada ya kumuona Rose akiwa kitandani hapo mwenye tabasamu tele. Naam, alikuwa ni Mudi. Rose, alizungumza Mudi akishangaa hali ile, lakini Rose alinyanyua kitandani pale na kusimama. Akamwekea kidole mdomoni huku akisema shh. Rose akaanza kuipasia mikono yake kwenye mwili wa Mudi kuanzia katikati kwa kuingiza ndani ya bukta laini aliyoivalia Mudi. Ah. Mudi akaachia sauti nzito ya kugumia kwa raha. Ni mwisho wa sehemu ya 19. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 20. Nadhani bila shaka unajua nini kiliendelea, lakini ungana nami katika sehemu ya 20 niweze kukujuza mengi zaidi juu ya kile kilichoendelea na hata baada ya unachohisi kwamba kiliendelea. Nikukumbushe tu, simulizi hii ni uandaji makini sana uliofanywa na Simulizi Mix Entertainment na mtunzi wa simulizi hii akiwa ni Hans Maslin. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 20 ndani ya Mapungufu ya Maisha Yangu. Kama huja download application ya Simulizi Mix, download sasa hivi na utaweza kuipata sehemu ya 20 ndani ya application ya Simulizi Mix ili uweze kujua nini kiliendelea na ni nini kiliendelea baada ya kilichoendelea ndani ya Mapungufu ya Maisha Yangu. Usikose sehemu ya 20.